Nyosha mkono wangu nielekeze kwa Sauli. Sauli ni baba yako, sitamgusa, ninataka baraka.
Yes.
Mnanishika?
Ndio.
Hata wengi hapa kule mlitoka makanisa, mlipiga mababa zenu, mlipiga
Yes.
Baba zetu.
mababa zenu wa kiroho.
Wa kiroho.
That's why hata tunakuombea baraka. Wengine wanapata magari, wengine wanapata manyumba, wewe unabaki na shida. Ulipiga baba wako wa kwanza, the first father ulimpiga. Sasa unataka tukubariki na wewe umelaaniwa. Baba ni baba. Ambia mwenzako baba ni baba.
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 Awe akoaje, baba yuko tayari kukubariki.
Yes.
Wakati Elisha alivunja vitu zake zote akapata upako wa unabii, hata kama alikuwa na unabii, alifuata Eliya mpaka dakika ya mwisho, akamwambia daddy, hata kama unaenda ninataka upako, hata kama unaenda ninahitaji baraka.
Yes. Ndio.
Baraka ni ya daddy ni mzuri.
Oh yes.
Akatuambia mzuri. Manabii wengine wakajipanga laini, wakamwambia unajua hata saa hizi ndivyo iko. Hata saa hii ndivyo iko. Unakutana tu manabii wengine huko barabarani. Alisoma mzuri, mzuri. Akasema Elisha alifuata Eliya, lakini kwa barabara kukawa na manabii wengine walikuwa wanamwambia katika kitabu cha Wafalme, kwa sababu nataka uelewe vyema. Manabii wakatokea, walikuwa wanafunzi wa Elisha, wakaanza kuambia Elisha, wewe haujui, unafuata mtu kama huyu, anaenda kweli, anaenda kabisa, huyu mtu hata harudi tena, unafuata mwenda wapi? Ambia mwenzako, sitaki kusikia sauti zingine, ninajua baba. Mwambie ninajua baba.
Ninajua baba.
Ha? Unaweza kuta wewe umebarikiwa, uone baba ambaye amefanya ubarikiwe ni mbaya. Uanze kuona ule baba alifanya uinuliwe ni mbaya, unaanza kumuongea na kuambia, mpendwa, unapopiga baba yako, baraka yako yote inaenda. Inaenda. Na uchukuze, if you have your father na anakupenda na amesimama na wewe, wewe ujaribu kumnyoshia mikono, maisha yako imeisha. Hae. Hae.
Hai.
Mwambie baba anafaa sana.
Baba anafaa sana.
Soma mahali Elisha walipofika kabla afike Jordani, hapa nyuma Jericho, maandiko inasema hapo wakakuta manabii. Manabii wakamwambia, mnaenda wapi na huyu mtu na anaenda? Ehe.
Mstari wa 5.
Ehe.
Wanafunzi wa manabii huko Jeriko wakamwendea Elisha na kumuuliza,
Wakamuuliza, oh, very good. Wakatembea kwenda kwa Elisha akamwambia,
je, unajua
je, unajua
hivi leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako?
hivi leo Mungu anaenda kuchukua bwana yako?
Elisha akawajibu, naam, najua, nyamazeni.
Elisha akawaambia, naam, najua, nyamazeni. Ambia mwenzako, usikubali kutafuta baba haumjui.
Chana na baba mjui.
Washana na baba haujui. Hawa manabii walikuwa wanataka kuvunja Elisha moyo, wakamwambia huyo mnabii anaenda, wakamwambia nyamaza.
Yes.
Wengine wanakuambia utabarikiwa, waambie nyamaza.
Nyamaza.
Wengine wanakuambia hata hiyo baraka umeahidiwa haiwezekani, mwambie nyamaza.
Yes.
Elisha akajua baba anaenda, hata kama anaenda, kile nahitaji dakika ya mwisho inafaa sana.
Mstari wa 6.
The last word, sema neno la mwisho liko na maana sana
Neno la mwisho iko na maana sana kuliko neno la mwanzo.
kuliko neno la mwanzo. Elisha akafuata Elia.
Mstari wa 6.
Soma.
Kisha Eliya akamwambia Elisha, tafadhali wewe kaa hapa, Mwenyezi Mungu amenituma niende mtoni Jordani.
Tafadhali kaa hapa. Mwenyezi Mungu ametuma Jordani.
Lakini Elisha akasema, na hapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo
Lakini Elisha akamwambia, na hapa kwamba na kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama vile wewe uishivyo, sitakuacha.
na kama wewe uishivyo, sitakuacha.
Ambia mwenzako siachi daddy.
Siachi daddy.
Mwambie siwachi daddy.
Siachi daddy.
Nangojea baraka ya mwisho. Mwambie nangojea baraka ya mwisho.
Nangojea
Nangojea baraka ya mwisho.
Mwambie kuna baraka. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kitu ya maana kama daddy.
Yes.
Hakuna.
Yes.
Daddy ni kitu mzuri sana.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Awe ni wa kimwili ni wa kiroho. Daddy ni da?
Ni dadi. Na dadi anajua mtoto wake. Hata kule unapitia, dadi anajua mtoto.
Mtoto wake.
Ingia kitabu cha, nikimalizia kitabu cha Luka 15 kuanzia 11. Alafu tutafikisha hapo chini kidogo. Soma haraka.
Luka 15 mstari wa 11 nasema, Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wawili wa kiume.
Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na watoto wawili wa kiume.
Yule mdogo alimwambia baba yake,
Yule mdogo akaambia baba yake, "Baba, nipe urithi wangu."
"Baba, nipe urithi wangu." Naye akawagawia mali yake.
Naye akagawia mali yake.
Mstari wa 13, baada ya siku chache yule mdogo aliuza urithi wake, akasafiri na fedha aliyopata, akaenda katika nchi ya mbali ambapo
Mstari wa 13. Baada ya siku chache, yule mdogo akachukua mali yake na akasafiri na fedha zake na zile aliyopata, akaenda nchi ya mbali ambaye alitumia ovyo ovyo.
aliitumia ovyo. Mstari wa 14, alipomaliza kutumia kila kitu,
Alipomaliza kutumia kila kitu,
kukatokea njaa kali katika nchi ile,
kukatokea njaa kali katika ile nchi, naye akaanza kuhangaika.
naye akaanza kuhangaika. Mstari wa 15, akaomba kazi kwa mwananchi mmoja
Akaona kazi kwa mfanyi kazi, kwa mtu mmoja mkubwa,
wa huko, naye akampeleka
naye akampeleka shambani.
shambani mwake kulisha nguruwe.
Kwa shambani mwake kulisha nguruwe.
Alitamani kula maganda
Sikia, alitamani kukula maganda ya nguruwe.
walivyokula wale nguruwe.
Sikia hapa baba, watu wanaacha baba zao wanaishi na shida. Watu wanaacha baba zao wanaenda wanaangamia. Huyu kijana Yesu ndiye alipeana mfano huu, na akasema huyu mtu alikuwa tajiri, alikuwa na watoto wawili. Na watoto, yule mdogo akamwambia, dadi, nigawie mali yangu, mimi sasa nimekomaa. Wakati mwingine Mungu amekuwekea baraka yako ukomae, lakini unasahau dadi anajua mahali uko na mahali unaenda.
Amen.
Wakati alisema gawie, akachukua ile mali akauza akapata pesa, akaenda nchi ya mbali, ndivyo neno linasema. Na alipoenda kule, akaenda akatumia mali yake na malaya, ikaisha yote. Ilipoisha, Biblia inasema kukawa na njaa katika ile nchi. Akaenda akatafuta kazi kwa tajiri mmoja, na ile tajiri akamchukua akampeleka mashambani, akamwambia kutoka sasa utakuwa ukilisha nguruwe. Hakumpatia chakula, hakumpatia chakula na pesa, alimpatia nguruwe na chakula ya nguruwe. Yule mtu ametoka kwa baba yake ni tajiri, baba yake ako na kila kitu, baba yake ako na wafanyikazi kwake, ako na watumishi ameajiri, lakini kijana akaona ametosha, akaenda bali, akatumia mali, akaanza kwenda pale, hakuna chakula. Angalia, hakuna mtu ajui vile nguruwe inakulaga uchafu, nguruwe inakulaga mpaka mavi zake. Akaanza kukula mavi, akaanza kutamani. Biblia inasema akatamani kukula chakula ya nguruwe kwa sababu ya shida. Ametoka kwa baba yake. Wengi wametoroka kwa baba zao, wengi wameacha baba zao, wengi wameona wametosha, wengine wanaona wako na vifua, wako na pesa, wako na magari, wanaacha baba yao. Kaa kwa baba, hata shida ikikuja, baba ni baba.
Ndio.
Nikawapatia mfano last year na nikawaambia kulikuwa na mzee mmoja, nikienda kumalizia, na huyu mzee alikuwa mzee wa hekima na alikuwa mzee alikuwa anatembea safari kwa urefu. Na wakati mmoja akaona mtoto wake na alipenda ule mtoto sana, akamwambia, mtoto wangu, ninaenda safari ya jangwani mbali sana, lakini nataka twende na wewe. Wakachukua maji na chakula wakaweka kwa mgongo, wakatembea, ni jangwani. Akamwambia, mwanangu, twende tukatembee. Mtoto akashikwa na baba yake mkono, wakatembea. Ni safari ndefu, hakuna magari, ni safari ya miguu. Wakaenda mile and miles, wakaenda, chakula ikaisha, maji wakakunywa ikaisha. Mtoto anauliza baba yake, baba, tunaenda sana, tumetembea jangwani sana, huko hakuna watu, hakuna chochote, hata wanyama hawakai huku kwa sababu hakuna maji. Baba anamwambia, mtoto wangu, ninajua kule tunaenda, ingawa hujui tumetoka pali, lakini najua kule tunaenda. Ingawa chakula imeisha, tutaenda, ninajua kule tunaenda. Watu wengi wakifika jangwani, hapa ndio wanatetesha Mungu, hapa ndio wanaona kama baba hajui kile aliwaahidi. Wengine wanasema hata Mungu aliniahidi kazi imeanguka. Mwingine anasema hata uniahidi biashara imeanguka, uliniahidi ndoa itarudi imeanguka. I am telling you, simama na Baba.
Anajua kule anakupeleka.
Amen.
Hata kama kuna majaribio, wacha kutetesha baba.
Ndio. Yes.
Baba anajua hata kama hiyo kazi imeisha, anajua kule unaenda. Hata kama maji imekosekana, anajua kule unaenda.
Ndio. Yes. Ndio.
Baba anajua kule unaenda. Akamwambia, mwanangu, twende. Mtoto akafika mahali hakuna kitu chochote, maji imeisha, amekauka. Akaanza kulala kwa barabara na anguka. Lakini baba anamwambia jitie nguvu, mahali tumebakia ni kidogo. Mtoto akiangalia mbele hakuna chochote, anaona ni jangwa tupu. Lakini baba anamwambia hii safari nimeizoea, ikawa iko na jangwa na iko na kiu, ninajua kuna mahali tunaenda. I am telling you my brother, my sister, it is your time to stand with your dad.
Amen.
Baba yako anajua kule unaenda. Majaribio ni mingi, kazi imeharibika, mtoto amekosekana, biashara imeanguka, nyumba imesimama.
Ndio.
I am telling you, shika baba yako mkono, kuna mahali mnaenda.
Amen.
Kabla mtoto aanguke, baba yake akamwambia, angalia hapa chini kuna miguu ya watu na kuna miguu ya ng'ombe, ni kumaanisha hapa mbele kuna mahali tunaenda.
Yes.
Mtoto akaanza kupata nguvu, akapata hope, akajua mahali tunaenda kuna watu. Walipoenda mbele kidogo, wakaona mahali kuna kaburi. Mtoto akaambia baba yake, baba, angalia kaburi, ni kumaanisha hata sisi tutakufa tusiko jangwani. Baba yake akamwambia, you are not going to die. Oh, hallelujah.
Yes.
Akamwambia, ukiona mahali kuna kaburi, karibu na hiyo kaburi kuna manyumba ya kufika.
Yes.
Mtoto akajitia nguvu. Wapendwa, usione kaburi ya kukufa, usione kaburi ya kushindwa, usione kaburi ya kumalizika.
Yes. Yes. Yes.
Jitie nguvu. Hata kama unasikia umeshindwa kuomba, jitie nguvu, hautakufa.
Ndio. Yes.
Kuna mahali Mungu anakupeleka. We are not going to die.
Yes.
Tuko na baba wa maana.
Yes.
Tuko na baba ametushika mkono.
Tuko na Baba.
Tuko na baba wa kimataifa. Tuko na baba anajua pale mbele.
Yes.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Ingawa hatujui njia, baba alipitia hapo jana. Ingawa hatujui kule tunaenda, baba alikuwa huko jana.
Yes. Uh-huh.
Baba yetu ni Yesu.
Yes.
Yesu aliteseka na Yesu akakufa.
Yeah.
Baada ya kukufa akafufuka. Hata sisi tunaendelea, maisha yetu haitakufa. There is life beyond kaburi.
Yes.
Ambia mwenzako hivyo.
Yes.
Ambia mwenzako hivyo. Kuna mahali tunaenda.
P.
Mwambie hatukufi leo.
Hatukufi leo.
Tunaendelea.
Yes.
Ingawa tunaonekana wadhaifu, ingawa tunaonekana tumezeeka, ingawa tunaonekana hatuna nguvu, we are not going to die.
Ndio. Uh-huh. Ndio. Yes.
Tunaenda kupata nguvu.
Mm.
Akaambiwa, ukiona mahali kuna kaburi, nyumba ziko karibu. Mtoto akaanza kupata nguvu. This is your time, waanza kupata nguvu. Hata kama ulikuwa unasikia miguu haina nguvu, daddy yako pamoja na wewe.
Yeah.
Na kama daddy anaona hakuna kifo, daddy anaona kuna mahali tunaenda, wacha kuona kifo, anza kuona baraka.
Yes. Ndio. Mm-hmm. Yes.
Shikilia baba yako, shikamana na yeye, kuna baraka.
Ndio. Yes. Yes.
Ndio.
Yule mzee akaambia mtoto, angalia mbele yako. Kijana akatupa macho, ingawa macho haina nguvu, ni mdhaifu. Ingawa macho imechomeka na jua, ingawa macho imekosa ile nguvu, akaona kamoshi kanatokea. Baba yake akamwambia, ukiona mahali kuna moshi, kuna watu ndani. Nataka nikuambie, hata kama hujaona chochote, angalia kuna moshi inaendelea.
Yeah. Yes.
Kuna watu wametoa ushuhuda hapa.
Yes. Yes.
Kuna watu walibarikiwa hapa.
Yes.
Kuna watu walipona hapa.
Ndio.
Kuna watu wamepata magari hapa.
Ndio.
Hata kama hauna, kuna moshi.
Mm-hmm. Yeah.
Kuna moshi. You are not going to die. Hey!
Yeah.
Namaanisha hivi, ingawa hujatendewa, Daddy cannot kill you.
Yes. Yes.
Daddy is a good man.
Yeah.
Daddy hawezi kupigana na wewe. Yule mtoto alipotea kwa baba yake. Alipoenda akakula kitu ikaisha. Akaanza kukula mabaki ya nguruwe. Wakati mmoja mawazo yake ikamrudia. Akajirudia mwenyewe akasema, kwa baba yangu kuna kila kitu. Kuna wafanyikazi wanakula na wanakunywa na chakula ingine inabakia. Nitarudi kwa baba yangu nimwambie nimetubu kwa baba, nimetubu kwako. Mimi sifai kuitwa mtoto wangu.
Lakini kwa sababu ya kuzaliwa, maandiko inasema yule mtoto mpotevu aliporudi kwa baba, alirudi amechoka, amerarukiwa. Alirudi hana chochote, amekula nguruwe, ananuka kama nguruwe. Yule mtoto amezoea kuongea na nguruwe. Kwa hivyo hata kuongea kwa anajua kuongea mzuri, mafua yake. Alikuwa anaongea kama nguruwe, hata kukaa kama nguruwe. Lakini baba yake hata kama alikuwa anakaa kama nguruwe, alipoangalia kwa umbali akaona mtoto wake. Hakuona nguruwe, aliona mtoto wake.
Ndio.
Mzazi ni kitu ya maana. Mungu wetu ni Mungu ya maana. Sisi hawezi kutuacha. We need our father. Tunahitaji baba ambaye atatujali. Aliporudi kwa baba yake, baba yake akamuonea kwa mbali. Akatuma wafanyikazi wake, wakamwambia, endeni mtayarishe kila kitu, nguo iko tayari na pete iko tayari. Mtoto akakuja. Baba yake alipomuona, hata kama alizeeka na huyo mtoto amekaa kama kitu kichovu, akaamka akamulaki, akamwambia, mtoto wangu, ulikuwa umekufa na sasa umefufuka. Akaambia watu wake, endeni mchinje dume, tukule na tukunywe na mtoto wangu, juu alikuwa amekufa na amefufuka. Endeni mumtoe mavazi, mvalishe hiyo nguo mzuri. Kwa dadi kuna kila kitu. Nguo imetayarishwa.
Yes.
Pete ilikuwa imetayarishwa. Viatu ilikuwa imetayarishwa.
Ndio.
Ingawa alienda, baba yake alijua alikuwa na mtoto. Ingawa alimkataa, baba yake alikuwa anamngojea. Your dad is always your dad.
Amen.
Your dad is always your dad. Huyu mtoto amechoka, lakini baba yake juu, baba ni baba. Hata kama amechoka, hata kama hana chakula, atainua, akainua mtoto wake, akamwambia, mwanangu, tutafika. Akamshika, akamwekelea mabega, akaenda na kushoka kwake, akaenda mpaka wakafika kwa nyumba. Mtoto akafika, akaenda akaoshwa, akakula na akakunywa. Akaambia dadi, ingawa nilikuwa nimechoka, kumbe kuna maisha mazuri hivi. Kumbe kuna mahali tulikuwa tunaenda. Kumbe kuna mahali mimi sikuwa najua. My brother, my sister, kuna mahali Mungu ametengeneza. Kuna baraka Mungu anakutengenezea. Kuna kitu Mungu anakutengenezea. Ingawa kitapigwa jangwani, ingawa kitakuwa na maadui wengi, ingawa itaonekana ni kama haiwezekani, ingawa hauoni mwisho wake, there is praise. Tunaenda. Kuna baraka. Huko tunaenda ni kuzuri. Kuna maji mazuri. Kuna baraka za kipekee Mungu ametengeneza. Simama na baba yako na usikubali kupigana na baba yako. Na kama ulipigana na baba yako, hata kama ni wa kiroho, ambia Mungu akusamehe. Na waambie Mungu kuanzia leo, kwa sababu umenipatia mahali pengine na nilipiga ule baba, nataka sasa nisimame kama mtoto ako na baba na ubadilike. Na kama ulikuwa na baba yako, kama ulikuwa na baba yako na hujawahi mfanyia chochote, enda umfanyie Disemba hii. Na kama baba yako hakuna kitu mzuri ulifanya na alikufa, enda kile ukimfanyia uletee Mungu, ambie Mungu, nataka Mungu upokee kwa niaba ya baba yangu nibarikiwe. Sababu wengi tumejilaani, wengi tumejifungia baraka. Simama na baba yako. Baba yako anakupenda, baba yako anakujali, baba yako anajua kule unaenda. Kama ulipotea na uko mahali hauna baba, tafuta baba. Baba ni wa maana, baba anajua kule unaenda, na ukienda na baba hautapotea. Amen.